Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye mfululizo wa makala zetu ambazo zinahusu mambo ya kuzingatia pale unapotaka kufanya ama kuingia kwenye biashara ya duka la dawa, na hii ni kwa Tanzania. Katika makala hii ya siku ya leo tunakwenda kuendeleza kwenye jambo lile la nne ambalo tulisema ni rasilimali, na tulishazungumza kuhusu habari ya rasilimali watu kwa maana ya wafanyakazi wale ambao watahitaji kuwa kwenye hiyo pharmacy. Sasa leo tutakwenda kuzungumza rasilimali fedha ama mtaji, kiasi gani cha mtaji ambacho kitahitajika kwa ajili ya kuweza kuanza biashara hii ya pharmacy. Kwa hivyo mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo kwa sababu humu tunaweka makala ambazo ni muhimu sana na zote zinahusu sekta hii ya afya. Nikukumbushe tu mambo yale sita ambayo tulisema. Jambo la kwanza tulisema ni wazo la biashara. Jambo la pili tukasema ni location au eneo ambalo nataka kufanya biashara hii. Jambo la tatu tukasema ni lile jengo sasa ambalo linafaa kwa ajili ya biashara hii kwa maana ya tabia zake, na makala zote hizi tumeshazifanya, unaweza ukaangalia katika makala zetu za nyuma, zote hizi utazipata. Jambo la nne ni rasilimali ambalo ndo tuko nalo kwa sasa. Jambo la tano ni usimamizi na jambo la sita ni masuala ya udhibiti. Kwa hivyo kwenye swala hili ambalo tunalo leo la kiasi gani cha fedha kitahitajika kwa ajili ya kufanya biashara hii, kuna mambo makuu mawili ambayo yana determine ama yatakuongoza wewe kuamua sasa ni kiasi gani cha fedha utakachohitaji kwa ajili ya biashara hiyo. Mambo hayo makubwa ni mawili. Jambo la kwanza ni ile location ambayo tayari ulishaichagua, kwa maana ya eneo ambalo umeamua kufanyia biashara hii, na jambo la pili ni ukubwa wa hiyo pharmacy yenyewe ambayo unakwenda kuifungua, ambao huu ukubwa unaweza ukawa affected kwa kiasi kidogo na size ya lile jengo ambalo utakuwa umelipata kwa ajili ya kuanza kufanya biashara hii. Katika makala hii nitakwenda kukupa mifano miwili mitatu ambayo mimi na experience nimewahi kuhusika katika uanzishwaji wa biashara hizo, na nitakupa uzoefu kidogo na kiasi ambacho wahusika walitumia kwenye pharmacy hizo. Kuna pharmacy ya jumla pamoja na rejareja ambayo ni jambo ambalo litakwenda kuaffect pia kiasi cha pesa ambacho utahitaji kuinvest kwenye biashara hii. Kwa hiyo tukianza na habari ya location ama eneo linaathiri vipi mtaji ambao utakwenda kuweka kwenye biashara hii, ni kwamba ile sehemu ambayo umeweka biashara hii kuna wateja ambao tayari unawa expect, unategemea kuserve ama kuhudumia wateja wa aina fulani. Sasa wale wateja nguvu yao ya kiuchumi huwa inategemeana kutoka eneo moja mpaka eneo jingine. Kuna wateja ambao wana power kubwa, wana kwa maana ni eneo ambalo wale wanaoishi maeneo hayo au wale wateja unaowakusudia, uwezo wao wa kifedha ni mkubwa, uwezo wao wa kiuchumi ni mkubwa. Kwa hivyo hata zile dawa ambazo utaweka mle ndani unaweza ukaweka options, kwa sababu tunajua dawa inaruhusiwa kukaa kwenye pharmacy kama imesajiliwa na TMDA. Ikishasajiliwa kuwepo nchini kwa mujibu wa taratibu za TMDA, basi wewe mfanyabiashara unaruhusiwa kuiuza. Kwa hivyo unaweza kukuta dawa moja, kwa mfano amoxicillin, let's say, kwa mfano amoxicillin, lakini wanaoiingiza nchini wako watu zaidi ya wanne watano. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna kampuni moja inatoka nchini India, kampuni nyingine inatoka Cyprus, kampuni nyingine labda inatokea UK. Kwa hiyo bei zao zitakuwa tofauti na preference pia ya wateja. Kuna mteja anakuja anasema anataka amoxicillin lakini anataka ya UK, ana prescription amekuja nayo kutoka kwa daktari, ametoka nayo hospitali, amekuja kwenye duka lako anataka amoxicillin lakini anataka ya UK. Kwa hiyo na ya UK price yake ni kubwa, japo in terms of kwenda kutibu tatizo fulani zote zinatibu, lakini ya UK kutokana na aina ya mzalishaji na logistics zingine mpaka ile dawa kufika hapa, price yake inakuwa ni kubwa. Wakati mwingine inaweza ikawa hata mara tatu mara nne ya Dawa nyingine ambayo mzalishaji labda ametokea nchi jirani, kwa mfano Kenya au hapa hapa nchini, au kama ametokea India, wakati mwingine unakuta price iko chini. Kwa hiyo wale wateja ambao wanahitaji kama umeweka famasi yako kwenye location ambayo kuna matajiri ambao watahitaji kununua dawa ambazo ni expensive, au kuna wageni, kwa maana unaweza ukawa huko kwenye maeneo ambayo kuna watalii, kuna mahoteli makubwa ambayo yanawahost hao watalii. Mara nyingi akifika kwenye lile eneo akikuta dawa ambayo inatoka kwenye nchi ambazo ametoka yeye, anakuwa na imani nayo, kwa anakuwa anaitafuta hiyo, na hizo bei zake ni kubwa. Kwa hivyo unaona kabisa kwamba ule mtaji ambao utahitaji kuweka kwa ajili ya kuwa na hizo varieties, uwe na ambayo ni ya bei ya kawaida, alafu uwe na hizo expensive za kutoka kwenye nchi hizo. Muhimu ni kuhakikisha kwamba zimesajiliwa na TMDA, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Ili uweze kuziweka zote hizi utahitaji mtaji mkubwa, mtaji wako utahitaji uwe mkubwa sana. Lakini ukibugi ukaenda kununua dawa hizi ambazo ni expensive ukaziweka kwenye eneo ambalo uwezo wa wale watu kununua dawa ya bei ghali ni mdogo, unaweza ukaingia kwenye matatizo. Yani unaweza ukaingia kwenye hasara, kwa sababu hiyo dawa itakaa hapo, kwa sababu yeye anataka labda uwezo wake wa kununua amoxicillin ni akiwa ameshaandikiwa, amekuja na prescription, ana uwezo wa kununua amoxicillin labda ya shilingi 5,000, 6,000 au tuseme maximum 10,000, lakini wewe unayo ambayo ni ya shilingi 40,000, huyo mteja hataweza kuinunua. Kwa hiyo hiyo utakaa nayo kwa muda mrefu na inaweza ika expire. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia location ili uweze kujua ni product gani. Hii itakuguide, hii location itakuongoza kuchagua kwamba katika pharmacy yako uweke dawa za aina gani, uweke za kampuni gani. Muhimu ni kuzingatia iwe imesajiliwa tu na mambo mengine ya kisheria kama ni antibiotic, manake huyo mtu aje na prescription, usiuze dawa hiyo bila prescription na vitu vingine vya aina hiyo. Kuna hizi nyingine ambazo ni over the counter, hizi ambazo unaweza ukauza bila ya mteja kuwa na prescription. Kwa hivyo hizo ni wewe tu utachagua sasa kwamba kama ni paracetamol let's say, ziko za aina nyingi sana, yani ziko nyingi sana kwenye soko. Kwa hiyo ni wewe kuchagua kwamba kulingana na wale wateja ambao unawategemea utaweka paracetamol za aina gani. Iko paracetamol mpaka ya 20,000, kwa mfano hizi za maji iko ya 20,000, iko ya 15,000, iko ya 7,000, ziko mpaka za shilingi 3,000 za hapa hapa kwetu Tanzania, na zote zinafanya kazi, sema minor differences tu, lakini zote basically ni paracetamol hiyo hiyo, lakini mtengenezaji na some excipients kidogo unakuta zina tofautiana, kama issues zile za ethanol ama alcohol ambayo inawekwa mle. Kuna nyingine ni alcohol free, nyingine unakuta haina alcohol, na hizo ni excipient tu, lakini zote ni paracetamol, ila bei iko tofauti tofauti sana. Kwa hiyo ni vizuri kujua location ambayo upo wewe na kujua wateja ambao unawa expect kabla ya kuamua unaweka mtaji kiasi gani. Baadaye nitakupa mfano wa pharmacy kama mbili tatu hivi na mtaji ambao ulitumika wakati wanafungua pharmacy hizo. Jambo la pili ambalo nimesema la kuzingatia ni ukubwa wa pharmacy, ukubwa wa pharmacy yako ambayo unakwenda kuianza. Na ninaposema ukubwa namaanisha lile jengo ulilopata ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo ile nafasi inaweza ikadictate kwamba unaweza kuweka mzigo kiasi gani. Kwa hiyo ukiwa na nafasi ambayo ni kubwa, manake una uwezo wa kuweka mzigo mwingi sana. Na tunashauri mara nyingi kwa sehemu ya mbele ambako kiutaratibu ndo zinatakiwa ziwekwe zile over the counter, ndio maana zinaitwa hivyo over the counter medicines, zile dawa ambazo ziko kwenye hiyo category, kwa sababu zingine za prescription huruhusiwi kuziweka pale mbele kwa display. Hapana, hairuhusiwi kiutaratibu ambao wameweka wasimamizi wa biashara hizi. Kwa hivyo zile ambazo zinakaa pale mbele ambazo ni over the counter, kama una nafasi kubwa, tunashauri nunua varieties nyingi. Nunua varieties nyingi. Na tunaposema varieties, unaweza ukawa una dawa kwa mfano za kikohozi za watoto ambazo ni over the counter. Kuna ambazo ni over the counter, kuna ambazo ni prescription. Kwa hiyo kwa zile ambazo ni over the counter, nunua variety nyingi kama una space kubwa, halafu uzipange vizuri pale mbele.
Hiyo itakusaidia pia pharmacy yako kuweza kuvutia, kwa sababu hiyo ni aspect ambayo ni ya muhimu sana. Ile pharmacy ikionekana vizuri, hata mteja ambaye anaingia kule ndani anakuwa convinced kwamba hapa ni rahisi kupata hivyo vitu ambavyo anavitafuta yeye. Kwa hiyo unanunua variety nyingi. Unaweza ukakuta umenunua dawa za kikohozi tu za maji kwa mfano, alafu umenunua kama chupa tatu tatu, alafu ukaamua uchukue kama variety hata 7 8, kwa sababu ziko nyingi sana, ili uweze kujaza lile eneo ambalo umelichukua. Lakini ukiwa na eneo dogo huwezi kufanya hivyo, na ili ununue nyingi lazima mtaji wako kidogo uwe mkubwa. Issue ni kwamba unavonunua nyingi, ukiamua uchukue nyingi utachukua kidogo kidogo. Yaani kwa mfano una dawa A na dawa B ambazo zote zinatibu kitu kimoja, ukaamua uchukue tu A na B. Sasa hapo ukachukua tano tano. Pale ambapo utaamua uchukue hii A peke yake, maanake utachukua 10. Kwa tunasema less varieties more quantity. Ukichukua variety ndogo utachukua dawa nyingi zaidi kama pesa iko constant, lakini ukichukua varieties nyingi maanake utakuwa, yani varieties nyingi kama zikiwa za aina nyingi nyingi utachukua dawa ndogo ndogo. Unaweza ukajikuta umechukua dawa mbili mbili, au kama ni tube umechukua tube mbili mbili. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo ya kuzingatia kwamba size ya duka lako pia ile jengo linaweza likadetermine ni kiasi gani cha mtaji utakaohitaji. Kwa hivyo hayo ni masuala mawili ambayo ni ya muhimu kuyazingatia. Sasa nakwenda kukupa mfano mmoja ambao ni realistic wa Tanzania utokea hapa hapa. Moja ya watu ambao nimebahatika kufanya nao kazi wakati anaanza biashara yake, na nitataja na muda pia, kwenye miaka ya 2015, yeye mtaji wake ulikuwa ni milioni 100. Milioni 100 ndo aliyoitumia kwa ajili ya na hapo hatujaweka habari hizi za mashelfu, sijui kukarabati, no, sijui hizi AC na nini, hiyo hatujaweka. Tumeweka ule mtaji ambao aliingiza kwenye dawa peke yake, ilikuwa ni 100 million Tanzanian shillings, milioni 1 za Kitanzania, na hiyo ilikuwa ni pharmacy ya reja reja. Kwa nini pesa ilikwenda? Ukiangalia hiyo kidogo kwa pharmacy ya reja reja ni pesa nyingi, lakini ilikuwa nyingi kutokana na location ambayo alikuwa ameweka lile duka lake. Location ile ilikuwa ni Mbezi Beach, na unajua watu ambao wanakaa Mbezi Beach kidogo uwezo wao wa kifedha ni mkubwa, kwa hiyo inabidi wawekee vile vitu ambavyo wao wanaweza kuendana navyo. Kwa hiyo alikuwa na varieties nyingi, quantity pia ilikuwa nyingi, space ile ambayo alikuwa anafanyia ile biashara ni kubwa ilikuwa, lakini pia masuala ya haya ambayo nimesema ya wale wateja, kwa waliokuwa wanakuja walikuwa na purchasing power yao ilikuwa kubwa. Kwa hiyo hata vipodozi tu ambavyo walikuwa wanauza ni vipodozi ambavyo unakuta labda kinauzwa 45,000, nakumbuka vingine 60,000. Kwa hiyo mtu kuweza kununua ile inabidi uchumi wake kidogo uwe juu. Inaweza ikawa hizi spray tu kwa mfano za kwenye nywele, unakuta ile moja I remember wakati huo ilikuwa inauzwa 50,000, 60 pale. Kwa hiyo kwa wateja ambao uwezo wao kifedha ni mdogo hawezi kununua hiyo, lakini yule kwa sababu hiyo pharmacy aliweka maeneo hayo ya Mbezi Beach na uwezo wa wale watu kule ni mkubwa, kwa hivyo alijikuta anatumia capital kubwa na ile pesa aliweza kuirudisha, kwamba alipata faida kwa sababu alitumia hizo strategy pamoja na nyingine nyingi ikiwemo ile ya sio issue sio tu kwamba uweze kuweka tu mtaji pale, unaweza ukaweka, lakini usipo manage vizuri na ukashughulika na wafanyakazi wako vizuri na ukaweka wafanyakazi ambao wanaelewa kile kitu ambacho umeweka mle ndani, unaweza usitoboe pamoja na kutumia mtaji mkubwa. Kwa hiyo kuna mambo haya yote sita ambayo nakwenda kuyazungumza, yote ni ya kuiangalia, sio swala tu la mtaji peke yake. Huyo alitumia milioni 100 na ni kwa pharmacy ya reja reja. Lakini kuna mwingine ambaye huyu ni rafiki yangu actually, yuko Manzese. Yeye amefungua kwenye 2017. Wakati ule hela ambayo aliiweka kwenye dawa, ukiachana na hizi habari za shelf na taratibu nyingine za kulipia TRA na Pharmacy Council na nini, hela ambayo aliingiza kwenye dawa aliyoanza nayo yeye ni milioni 8 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo mazingira yako tofauti. Manzese na Mbezi Beach ni location tofauti, kwa ule mtaji ambao ulitumika ni Tofauti. Huyo Manzese hiyo milioni 8 wala sio kwamba ile biashara ilifeli, hapana. Na yeye advantage kubwa ni kwamba yeye alikuwa ni mtaalamu wa dawa tayari, kwa hiyo aliweza kukomaa nayo mpaka sasa bado inaendelea, na ule mtaji ameweza kuuongeza kidogo kidogo. Labda nikupe tu siri ya ukiwa na mtaji ambao ni mdogo, cha kufanya ni kwamba wewe inabidi uwe na muda au mweke mtu ambaye ana muda, kwa sababu zile dawa utanunua kidogo kidogo sana. Utanunua aina nyingi, lakini utanunua kidogo kidogo. Unaweza ukawa umenunua tube kwa mfano za dawa, let's say varieties, aina za dawa zikawa labda 10, lakini umenunua tube tatu tatu kwa sababu mtaji wako kidogo uko chini. Hizo tatu tatu zinaweza zikakaa siku mbili tatu, na kwa maeneo kama Manzese ambayo kuna watu wengi, zinaweza zikakaa siku mbili au tatu zikawa zimeisha. Kwa hiyo utahitaji kwenda tena kwa yule ambaye amekuuzia, utahitaji kwenda tena kwenye duka la jumla kununua tena. Kwa hiyo unaona hizo safari za kwenda kununua kwa yule muuzaji wa jumla zitakuwa ni nyingi, na mara nyingi anaweza asiwe anakuletea kwa sababu unakuwa unaagiza mzigo mdogo. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuendana na hayo mazingira, inabidi wewe mwenyewe uwe na muda wa kutosha kwenda na kurudi, kwa sababu kila mara utakuwa unanunua dawa. Vinginevyo ni kwamba wateja watakuja watakuta dawa hamna mle ndani, kwa sababu zinaisha kila wakati, na wakishaambiwa hazipo hazipo mara mbili tatu, wafanyabiashara wako wengi wa hii biashara, kwa hiyo watahama kwenye biashara yako, watakwenda kwenye sehemu nyingine ambayo wanajua wanazipata dawa hizo. Kwa hivyo unaona huyu pia wa Manzese, yeye frame yake haikuwa kubwa sana. Ilikuwa ni size yake ilikuwa inakidhi vigezo, wakati ilikuwa ni square mita 25 na ilikuwa inakidhi hivyo vigezo, lakini yeye nafikiri kuwa na square mita kama 27 hivi, kitu kama hicho. Na wakati ule iliruhusiwa. Kwa hiyo yeye mtaji alioweza kuweka pale ni huo wa milioni 8, lakini kwa sasa nina uhakika mtaji ambao uko pale ni zaidi ya milioni 50 60 huko kwa kuguess tu. Kwa hiyo ameweza kwenda nao taratibu kwa kuweka management nzuri, yeye mwenyewe amehusika moja kwa moja, kwa amekwenda vizuri. Huyu wa milioni 100 pia amekwenda vizuri, amekaa vizuri na wafanyakazi. Kwa hiyo na yeye wa milioni 100 alikuwa na space ambayo ni kubwa. Ile nafasi aliyokuwa nayo, ukiachana tu na habari ya location, nafasi aliyokuwa nayo ni kubwa. Ile frame ilikuwa na square meter nafikiri zinakaribia kwenye square meter 40 45 huko, lakini ilikuwa ni ya retail. Kwa hiyo alikuwa na sehemu kubwa ya kuhifadhi hivyo vitu na alikuwa na vitu vingi. Na advantage ya hiyo ni kwamba hata watu wengine wakishafika pale wakawa kitu ambacho wamekikosa sehemu nyingine yoyote wanakipata kwako, basi wanaambizana, bwana, hiyo kama umeikosa sehemu fulani, basi sehemu fulani atakuwa nayo. Kwa hiyo kuna faida zake pia za kuweza kuwa na eneo kubwa, alafu ukaweka mtaji mkubwa, ukawa na wasimamizi wazuri, ukawa na system, kwa sababu wakati ule pia ilibidi aweke na system. Kwa hiyo vitu vinavyoingia inatakiwa muingize kwenye kompyuta, kwa hiyo anaweza kuvimonitor vizuri. Kwa hivyo hayo ni mambo mawili makubwa ambayo unatakiwa kuyazingatia, na nimekupa mifano hiyo miwili ya retail, lakini kuna mfano mmoja naweza nikakupatia pia hapa ambao nilihusika moja kwa moja ni kwenye pharmacy ya jumla sasa na rejareja. Kuna wafanyabiashara fulani ambao walikubaliana, ilikuwa ni kwenye mwaka 2017 18 hapo, wakafungua biashara ambayo ni ya jumla na rejareja, duka la dawa la jumla na rejareja. Sasa wao waliweka pesa ambayo inafanana kabisa na ya huyu ambaye aliweka kwenye rejareja. Wao waliamua kuweka kiasi cha shilingi milioni 100 na wakagawanya kwamba milioni 70 itatumika kwa ajili ya hizi dawa za jumla ambazo tutakuwa nauza jumla, alafu milioni 30 itaenda huku kwenye rejareja. Lakini walichokifanya wao, waliamua kwamba kwa sababu mtaji wa milioni 70 kwa duka la jumla ni hela ndogo sana. Mtu ambaye anaifahamu hizi biashara ukimwambia milioni 70 ni hela ndogo sana, ni hela ndogo sana. Lakini hawa waliweza kuanza nazo, lakini strategy ambayo waliiweka ni hizi dawa za jumla, hawakutaka kununua dawa yote ya nje ambazo zinakuwa kidogo expensive. Kwa hiyo walichukua kwa viwanda au kwa distributors wa dawa zinazozalishwa hapa hapa nchini, ambapo zilikuwa kama aina, let's say ni aina kama 30 tu. Hawakuamua, hawakutaka kucomplicate kuchukua brands nyingi, hapana. Walichukua dawa zinazotengenezwa hapa hapa kwa madistributors wa hapa hapa kwetu. Kwa hiyo wakaweka hiyo milioni 70, alafu huu upande wa rejareja sasa Ikabidi wao waende Kariakoo ili kununua mzigo mwingine kwa ajili ya kuweka hii sehemu ambayo watakuwa wanafanya biashara ya rejareja. Kwa hivyo unaona na hiyo ilikuwa ni maeneo ya mkoa wa Pwani, ni eneo ambalo liko kwenye mkoa wa Pwani. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo haya mambo yanakuwa yako related. Nikupe mfano mwingine tena ambao ni mtu alianza biashara ya jumla peke yake, sio rejareja na jumla, ni jumla sasa peke yake. Hii ilikuwa ni Dodoma. Yeye mtaji wake wa dawa, ukiachana habari za frame na nini, kwenye dawa aliweka, uwezi amini, aliweka milioni kama milioni 12 hapo peke yake. Yeye advantage yake ni kwamba wafanyakazi wake alikuwa amewachukua ambao wanafahamiana na wholesalers, wale wanaouza jumla, na wameshafanya kazi kwenye wholesale pia, wanajua michezo ambayo inabidi kuifanya. Naposema michezo namaanisha techniques ambazo unatakiwa kuzifanya ili kuweza kuuza, kuanzia kwenye habari ya marketing, lakini pia ile customer service, namna ambavyo unawahudumia wateja wako na bei. Swala la bei kwa habari ya pharmacy za jumla ni swala la muhimu sana. Kwa hiyo yule jamaa aliweza kutoboa, huyu alikuwa Dodoma, alitoboa pamoja na mtaji mdogo na anafanya biashara ya jumla kwa sababu moja ya wafanyakazi wake alikuwa na uzoefu sana na amesha study soko lile la Dodoma, amejua wale wauzaji wengine wa jumla bei zao ziko namna gani. Kwa hiyo cha kufanya akawa anajaribu kutoa shilingi 100 100. Unajua, kwa yule mtu ambaye ni wa rejareja au ametoka kwenye duka la dawa muhimu ambalo liko huko vijijini, amekuja kwako kununua dawa, akichukua mzigo let's say wa milioni 3, halafu ukampunguzia shilingi 100 100, mzigo ambao angeuchukua kwa milioni 3, labda kwenye zile dawa akajikuta amesave hapo kama 30,000 au 20,000, kwake ni hela kubwa sana, ni hela kubwa. Hata kama umetoa shilingi 50 50, lakini amechukua mzigo mkubwa, amepata hata 10,000 ambayo atabaki nayo yeye, hiyo ni fedha kubwa sana kwake, na next time most likely atakuja kwako kama factors zingine zitakuwa constant. Kwa hiyo kuna namna sasa ya kulijua soko kwanza kabla ya kuingia kwenye hii biashara. Hata ukiwa na mtaji mdogo unaweza ukafanikiwa kama factor nyingine utakuwa uko vizuri. Wateja wanaweza wakawa wanakuja wanakosa baadhi ya vitu kwa sababu mtaji ni mdogo, lakini kwa vile vile ulivyo navyo ukiwafanyia service ambayo ni tofauti na watu wengine, kwa maana ya ukaiboresha in terms ya bei na namna ambavyo unadili nao na ile customer care, wakati fulani bidi unawapigia simu, unazungumza nao, unawapa ushauri pia wanapokuja kununua dawa ambazo ni mpya. Ni vizuri unavyowauzia pia unakuwa unawaambia bwana, hii iko 1 2 3, labda kama kuna kitu cha kuzingatia wakati wa kuhifadhi, unakuwa unawapa ile elimu, kwa wanajua kabisa wakija kwako wanapata service ya tofauti ambayo ni nzuri zaidi kuliko maeneo mengine. Kwa pamoja na product ambazo unaweza ukawa nazo chache kwa sababu ya mtaji ambao umeanza nao, lakini unaweza ukafika mbali kutokana na mahusiano yako wewe na wale wholesalers wanaouza kwa habari ya jumla, pamoja na mahusiano yako wewe sasa na hawa wanaokuja kununua kwako, I mean wale distributors, kwa sababu wewe ambaye unauza wholesale mkoa fulani unaweza ukachukua kwa wholesalers wengine ambao wholesalers wengi unakuta ni distributors pia, kwa wanakuletea wewe mzigo, alafu wewe unakwenda kuwauzia hawa wengine. Kwa hiyo inategemea sasa uhusiano wako kati ya wewe na hawa distributors, hawa wanaouza hii mizigo, hizi dawa, alafu kutoka kiwandani au kutoka kwa mzalishaji, alafu uhusiano wako wewe pia na hawa wateja wako. Kwa hiyo inaenda both ways, huku upstream pamoja na downstream. Kwa hiyo kuna vitu hivyo vya kuzingatia wakati wa kuanza kudecide kwamba uweke mtaji kiasi gani au uweke fedha kiasi gani kwenye biashara hii ya pharmacy. Na la mwisho kusisitiza hapa ni kwamba pale unapotaka kuanza, hata kama umesha plan kwamba bwana, mimi hapa kwa nilivyoangalia naweza nikafanya hii biashara labda kwa shilingi milioni 20, cha kufanya ni kwamba usije ukajichanganya ukachukua ile milioni